Haya yote ni kazi yetu sisi wazazi. Anza na kwako kabla hujatoka kwa gate. Tusahihishe boma. Huyo mtoto kesho atatoroka, alafu anaanza kuwa jambazi nje. Ukielezwa na jirani mwema, "Hey, Mama Fatuma, kijana yako nimeona mahali na hao vijana nimeona sio wazuri." Wewe Mama Fausia, unanichafulia mtoto jina. Ni kweli, sikiza maoni tu kwa jirani mwenzako. Wazee mpo? Wazee mpo? Si wa mama peke yao, kwa sababu watoto hawakutoka naye kwao. Wewe ndio ulipatia yeye. Sasa kazi kwenu. Wazee, tusiwe tuna support watoto sana. Kama amefanya makosa, amefanya. Na kukuja sasa kwa OCS masla inaenea tu, inaenea tu, mwisho wanaingia panga boy. Akitoka kwa panga boy, si unajua ile ingine? Halo, si mnajua ile ingine inatoka ng'ambo ile? Ndiye atakuwa naye. Ani nyumba yako ndiye atachimba, anaficha hapo. Wewe unasema nyumba yako mzuri, intel ile tutapata itatuambia bunduki iko kwako. Ukikuja kufanya search tumepata bunduki, unasema polisi wameniwekelea bunduki. Samahani sana. Tusomeshe watoto, tukanye watoto, tuwache maneno ya ujambazi.
Na wengine tukapata habari mapema na tukaweza kuingilia kuhakikisha kwamba vijana hao hawavukishwi daraja na mwisho kupotelea kwenda Libya na nchi zingine. Nyote nafikiri mmeona video za mateso ambao vijana wamepitia kule Libya wanapofika huko, na wazazi wamebidi wauze rasilimali zao ili kuwakomboa vijana wao. Tunawasihi wazazi pamoja na vijana, yeyote atakaye kuja kwenu na kuahidi kwamba atampeleka mtoto wako ama kijana, ukifuatwa na mtu haumjui ama unamjua, na akikuahidi kwamba atakupeleka upate kazi na kupitia Libya na nchi zingine, tafadhali utujulishe na usikubali kamwe kuchukua japo hatua moja katika safari hiyo. Asanteni sana. Zile kesi ambazo tuko nazo, idara ya polisi inaendelea kufanya investigation na tunafuatilizia wale wahusika, na imani biidhnillah tutawashika.
So sisi tunawaomba tafadhali reer Garissa, Garissa Central sana sana, kutoka Iftin kuelekea huko ADC mpaka kila mahali, tafadhali waxaan idinka codsanaynaa, enda andika statement, huyu mtu apeleke. Mtu ameiba vitu yako, amevunja nyumba, robbery amefanya, amepakia kila kitu, unamjua, lakini hutaki kusema ni fulani. Mnalaumu wakubwa. Asubuhi ofisi ya county commissioner, DC unazunguka. Very simple question, go and report that thing to the police station. Hapana kujia sisi kwa ofisi, andika, sisi tunachukua hatua. Lakini tukifanya hiyo kazi yenu ni nini? Kwenda kotini. Na akipelekwa kotini, mnaenda kufanya maslaha huko kotini, huko maneno inaisha. Na huyo mtu, hiyo story bado inaendelea tu, anaiba kila siku. Bula Iftin iko, Bula Mzuri, Waberi, kila kona iko vijana kazi yao, gangs wameshikana. Wale gang wanatoka Bula Medina wanavuka upande. Wale wa Bula Iftin wapi, Waberi, Bula Mzuri wanavuka upande. Unaona hiyo kile wanafanya. So wewe ukienda pale, huyo mtoto hutamjua. Huwezi mjua kwa sababu kama ametoka Iftin na ameenda Medina ama ametoka Medina vice versa, hiyo mtu kweli utajua? Huwezi jua. So tafadhali Red Garissa, tafadhali tafadhali, hiyo story ya kuandika andika vitu tuache. Hiyo malicious thing unaandika juu ya polisi, juu ya ofisi ya nani, tuache. Wacha tuchukue hatua na kazi ifanyike, tafadhali sana. Na politicians, mimi nawaomba tafadhali, mtu akishikwa hapana support yeye. Criminal ni criminal. Hiyo mambo ya kupigia OCPD simu ama fulani simu, tafadhali tunaomba wacha tu clean hii town.